Kama ufahamu, lakini pia kama unafahamu itakuwa nzuri zaidi, lakini kubwa zaidi ambalo lililopo kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi ni baba na godfather wa Bongo Flava, namzungumzia P Funk Majani mwenyewe kabisa, Majani 887 amehudhuria tukio la gender reveal. Umeona, hii ni tukio fulani hivi ambalo waga linafanyika kwa ajili ya kutambua mtoto ambaye pia atazaliwa, yani baba na mama wanakutana kufanya gender reveal na baadhi ya wanafamilia, rafiki na wapo hapo karibu kwa ajili ya kutazama mtoto atayekuja au mtoto atayezaliwa ni wa jinsia gani. Lakini hii gender reveal kwa usiku wa kuamkia leo imefanyika kwa ajili ya familia ya P Funk Majani, Kajala Frida, ambapo tayari tunafahamu Marioo pamoja na Paula wameingia kwenye mahusiano kwa muda mrefu na sasa hivi Paula ana mimba tayari. So usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni gender reveal ya Marioo pamoja na Paula kuangalia mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto gani. Lakini pia kwa upande mwingine, picha hii ambayo pia unaitazama ni ya pamoja ya familia ambayo pia imekuwa imesambaa mitandaoni sana, ambapo jinsia ya mtoto ajaye kwa Marioo pamoja na Paula ni jinsia ya kike kwa ambavyo ilitambulika pale. So kwa baadhi ya watu wametia comments zao kuhusiana na kuonekana kwa Majani kwenye hiyo gender reveal au kuonekana kwenye hiyo tafrija ya Marioo, lakini pia Kajala akiwepo, na inavyoonekana inavyosemekana wawili hawa Kajala pamoja na Majani kulikuwa hakuna maelewano mazuri, umeona. So baada ya kuonekana kwa P Funk ikaonekana ametoa tu baraka za kutosha kutoka kwake kwenda kwenye hizi familia mbili tayari ambao tayari zimeshakwisha ungana. Kwa hiyo maneno ya baraka kutoka kwa Majani kwenda kwa Marioo yalikuwa ni mafupi na machache zaidi. Nikinukuu anasema, ninakuombea uwe baba na mme bora, uweze kudumu kwenye ndoa yenu kama ilivyo yangu. Umeona? So sijui kama alimaanisha ya yeye na Kajala au alimaanisha ya yeye na mke wake ambaye yupo naye sasa hivi. So kwa upande wa Kajala, yeye ameomba radhi kwa P Funk Majani, mzazi mwenzake ambao pia walizaa mtoto wa kike ambao ndio huyo Paula. Umeona? So kufuatia mvutano kati yao uliodumu muda mrefu kabisa. So kupitia tukio la kuweka wazi jinsia ya mtoto ajaye wa Marioo na Paula Kajala, mambo yameenda vizuri, mambo yamekaa sawa kabisa. So wote wawili naona kama kuna amani hapo katikati imekuwa inaendelea. So na tukio lingine kubwa ambalo unatakiwa ulifahamu siku ya jana ni huyu huyu Marioo, star wa muziki wa Bongo Flava, ambao sasa hivi anatamba na ngoma yake inaitwa Hakuna Matata, ameweza kumzawadia gari jipya mpenzi wake au tunaweza kusema sasa hivi ni mke wake Paula Kajala, gari jipya kabisa aina ya Mercedes Benz, ambao wakati huu akiwa anatarajia kupata mtoto bwana, kujifungua mtoto wao wa kwanza. So hizi ni taarifa ambazo kwa ujumla nimekuletea ili uweze kuzifahamu kwa usiku wa kuamkia leo, ambao pia tukio kubwa limefanyika pale jijini Dar es Salaam, kufanya au tukio lile la gender reveal, kufahamu mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Umeona? So mambo mengi yalitokea, mambo mengi yalihappen sana usiku wa kuamkia leo. Kama ulikuwa ufahamu, story ndo ziko hivyo. Sijui kama atakuwa na addition yoyote, lakini pia kama utakuwa na addition yoyote, kama ulihudhuria kama mimi ambavyo nilihudhuria, basi weka comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon.